Mashabiki wanamwagika kisawasawa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa Stadium kwa ajili ya kuja kushuhudia soka zuri kabisa ambalo linaenda kujili hapa katika uwanja huu. Dabi la Kariakoo dhidi ya watani wa jadi hawa Young Africa pamoja na Simba Sports Club linaenda kujili hapo baadaye. Twende tukazungumze na mashabiki wa Simba ambao nawaona nyuso zao zimetaradadi furaha kubwa sana. Bwana brother, habari vipi?
Bwana freshi kama kawaida.
Safi kabisa. Dada, na wewe habari yako?
Salama kabisa.
Nakuona upo kabisa, ushajiandaa.
Nipo na amani tele leo, naamini ushindi upo. Ndio.
Yaani ushajipa na matokeo mapema kabisa.
Mapema sana leo Yanga lazima alale.
Una shaka yoyote ile na unaona umejiandaa kisawasawa?
Sina shaka yoyote leo, na imani kabisa. Leo ushindi upo.
Kipi kinachokufanya uweze kujiamini haswa kama leo ushindi upo katika timu yenu ya Simba Sports Club?
Kwanza cha kwanza nachojiamini, Simba kwanza sisi tuna uwezo. Yanga hawezi kututisha hata kidogo, lakini tuna imani kabisa kwa mechi ya leo lazima tushinde. Ushindi ni wa kwetu kwa 100%. Na kikosi chetu kiko vizuri. Nadhani wana mazoezi ya kutosha, kwa hiyo nina imani leo ushindi upo. Ndio.
Bwana, tukizungumzia dabi la Kariakoo, watani wa jadi, inakuwaga mechi ngumu sana. Kila mtu anajipanga kisawasawa, kama mkazo unawekwa mkubwa sana katika vikosi hivi viwili. Haikutishi wala haikutii hofu kwa mashabiki kupoteza mchezo wa leo kwa upande wako?
Hapana, leo yani niko yani na amani na imani kabisa. Leo kikosi chetu kitakuwa kiko vizuri na ushindi ni wa kwetu leo Simba. Ndio.
Bwana brother, kwako pia watani wamejiandaa kisawasawa leo.
Mimi nasema hivi, leo ndo zitajulikana mbichi na mbivu hapa. Mwanzo tulipata sare. Leo hii hapa nimemchukua na mke wangu. Leo tumekuja wote kwa pamoja, nimemwambia mke wangu mapema leo nataka tukavike taifa pale, ili tuwasubiri hao baadaye, tusianze kulaumiana. Na najua kuna wengi leo wamebaki nyumbani. Wewe unaona? Wewe siku ya Simba kati wenyeji tu walikuwa hivi. Tulikuwa tushajaa, lakini wao leo mpaka saizi watu kama mnavyoona bado ni kweli wengi, lakini hawana wingi huo. Mimi nasema hivi, leo hii hapa hatoki mtu hapa. Kwanza slogan ya sisi Simba ni nini? Hatoki mtu taifa.
Lupaso.
Hatoki mtu hapa Lupaso. Leo yani tunatembea kifua mbele.
Wanasema Mayele leo lazima ateteme.
Atatetema huko kwa watoto. Hapa atakutana na wakubwa wenzake. Yaani alishamfanyia hivi, akamwambia haipo. Akamfanyia hivi, leo haipo. Yaani alimwambia kwamba wewe furukuta huko, lakini hapa ndo mwisho wako.
Kwa leo Mayele hatapewa nafasi yoyote.
Leo nafasi haweza kaipata yoyote. Na kama Yanga watataka wapate ushindi, basi watatakiwa huyo Mayele wao wamweke kwanza benchi, kwa sababu sisi tushamaliza mechi.
Ndio.
Yaani kama atamtia ndani sisi tutamalizana naye mapema tu. Mapema tu, yani Mayele leo ajiandae.
Ndio.
Najua tambo ziko ni nyingi, lakini sisi leo tunaletu jambo hapo.
Wanasema kwamba kwa kikosi cha Yanga msimu huu si tena Simba kuchukua ubingwa mikononi mwao, maana mpaka sasa wanawazidi pointi nyingi mbele yao, lakini pia wanakataa pointi tatu kuwapa siku hii ya leo.
Sisi tunasema hivi, hatukatai ukweli. Wao wanametuzidi pointi hizo, lakini hawajazichukua kwetu. Sawa? Wamezichukua huko. Kwa hiyo kule walikozichukua sija kataweka sawa kwamba na leo watachukua hizo tatu. Leo hapa ndo tutajua mbichi na mbivu hapa. Yani leo pointi tatu hapa hawezi kuchukua. Hawawezi kuchukua, nasema tena hawawezi kuchukua. Na wakichukua, wakionekana wamechukua, basi mimi leo siwezi nikarudi nyumbani, mke wangu yuko hapa. Ya, kabisa.
Dada, unasikia maneno haya?
Leo sirudi.
Nasikia.
Amesema leo Mayele akiweza kumpokonya pointi zake tatu arudi nyumbani kabisa. Hivi kweli kabisa?
Kweli, yani mimi ndio nasema hivi, lengo la kumchukua huyu aje ili tutakapoonekana kwamba wamechukua, basi mimi nyumbani sirudi.
Au
Yani tunapoteana hapa hapa. Kama tutaonanaga basi wiki ijayo. Yani nadhani kwamba mimi sijawahi kuja naye hapa. Sijawahi, hata mwenyewe yupo hapa muulize, sijawahi kuja naye. Ila leo nimekuja naye.
Kwamba wao wanajisifia tuna kikosi bora, sijui wana nani wana nani. Sisi hayo hatutaki. Tunachokitaka sisi leo hii hapa, tuzijue mbichi na mbivu hapa. Lupaso hapa. Slogan yetu hatoki mtu na katika hapa katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo leo tunataka tukate fitina za maneno. Leo tunataka tukate fitina za maneno.
Bwana, leo kila ukimuuliza shabiki ana shauku ya kumuona kila mchezaji ambaye kwake anakuwa imani kubwa ameiweka upande wake. Wewe leo shauku kubwa zaidi kumuona nani akifanya makubwa na kipe uwanjani?
Yaani mimi leo hii hapa mchezaji ambaye nimekuja kwanza amenivutia mpaka nifike kuja kumtazama. Kwa kweli ni beki. Beki wa Simba, japo hatukupata matokeo mazuri kitaifa na alisononeka sana, ila mimi leo nimekuja kuwakilisha kwamba bado tuko naye pamoja. Inonga.
Wanasema na leo kazi yake moja tu.
Ni kazi yake ni moja tu, atadili na mtu mmoja. Atadili na mtu mmoja. Yaani hii ya kupiga piga sijui anapiga kichwa. Leo hivyo vichwa kawatandika huko kwanako wapigaga. Hapa leo ndio mwisho wa fitina. Leo hapa ni mwisho wa fitina hapa.
Kwa hiyo mbele ya Inonga Mayele afanyia kwake.
Hilo linafahamika. Ashakutana na watu visiki. Kwa hiyo huyu leo hii hapa jiandae tu.
Okay, tumalizie hili, hebu uambie neno moja mashabiki ama watani wenu wa jadi Young Africa siku hii ya leo mapema tu wajiandae na nini na kipi ambacho mmewaandalia kikubwa?
Cha kwanza kwa mashabiki wa Yanga, sitaki unafiki, nataka waje na ambulance waziandae zikae hapo. Wakae na ambulance zikae hapo ili yatakapokuwa yametokea masuala ya kuzimia zimia yale. Leo si hatutaki.
Kwa hiyo leo watani watazimia.
Leo hatutaki. Kwa sababu mimi najua tu watakuja na unavyosema kwamba sisi leo hii hapa sijui tuna Mayele sijui atatetema. Huko kutetema sija wakatetema na baridi. Baridi watakalolipata hapa. Kwa sababu sisi Simba leo hii hapa tumekuja na, wanasema tumekuja na moto. Umeona? Tumekuja na moto, tutawafanya watakachokipata hapa ndo watakachotetema nacho. Kwa hiyo tumekuja na moto itakayowasababishia wao wapate baridi.
Bwana, asante sana.
Haya.
Huyu alikuwa ni kaka ambaye ni shabiki wa Simba kindakindaki. Aliyoyaongea umeyasikia. Amesema leo Mayele atatetema na baridi bali sio kutetema na magoli. Hayo ni maneno adimu sana kuyapata kwa mashabiki. Mimi naitwa Kaina ambaye nilikuwa na kuendeshea mahojiano haya na mashabiki wa Simba. Twende tukapate mengi zaidi. Asante sana.